Mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita ambaye ni waziri wa madini Dr. Doto Biteko amewaomba wananchi katika familia zao kutoa taarifa sahihi za kuhesabiwa sensa ya watu na makazi. Dr. Biteko ametoa wito huo kwenye mkutano wa hadhara kata ya Runzewe Mashariki wakati wa ziara yake ya kwenda anahamasisha sensa ya watu na makazi na wananchi kushiriki kamilifu katika miradi ya maendeleo.
Sensa ya watu na makazi. Tuzungumze bila kuficha. Tuzungumze watu wenye ulemavu. Tuzungumze watu waliopata matatizo ya vifo wakati wa uzazi. Tuchangamke, tujenge. Tukimaliza hapa, jamani, tuangalie na kitu kingine tufanye.
Afisa tawala wilaya ya Bukombe Ari Mketo ameongeza kuwa lengo la serikali kuhesabu wananchi ni kuwa na takwimu sahihi wakiwemo watu wenye ulemavu.
Mshiriki wote kwa umoja wenu pasipo kumwacha raia hata mmoja kwenye zoezi la kuhesabiwa. Zoezi hili kama mnavyofahamu, nia yake ni kutaka kufahamu idadi yetu, na hii idadi yetu ndiyo itayowaongoza viongozi na watunga sera katika kupanga mipango mbalimbali ya kutuletea huduma za maendeleo. Tunaelewana vizuri? Ili serikali ijue kwamba hapa panahitajika zahanati au kituo cha afya, lazima ijue kuna watu wangapi. Kwa hivyo usiposhiriki kwenye kuhesabiwa, huenda serikali ikapata idadi ambayo sio sahihi, na kwa sababu hiyo tunaweza tukakosa baadhi ya huduma muhimu za kijamii. Lakini sambamba na hilo, ndani ya miji yetu, ndani ya kaya yetu, tuna watu wenye ulemavu, tusiwafiche.
Diwani wa kata ya Runzewe Mashariki Mary Nchiba alimpongeza mbunge na watumishi wa halmashauri kwa kufanya kazi vizuri na serikali ya awamu ya sita, hali ambayo inawafanya wananchi kunufaika na fedha za miradi za maendeleo.
Mbunge, yote haya tunakushukuru tu, pamoja na mkurugenzi wote. Huo mnyororo ni kuanzia kwa Mama Samia Suluhu, tunaendelea kufanya kazi pamoja. Tumefika sekondari, kuna madarasa ya Uviko tumepata milioni 120. Madarasa ya Uviko tumejenga 6 hapo. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu, saizi shida hii adha ya michango ya wananchi inaendelea kupungua. Tuna choo cha Swashi Ikuzi pale kinaendelea kujengwa, kuna milioni 27.
Nikiripoti kutoka Lani Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.